Mungu akikupa baraka, baraka yake inaleta baraka, inaleta amani na inaleta utajiri na haina majuto.
Mm. Amekupa, ndio. Mm. Mm. Ndio. Na ina majuto.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna vitu ambavyo wakati vinafanyika unapata kwamba vina affect maisha yako na vitu vingi sana katika maisha yako.
Mm.
Kwa hivyo Mungu anataka tu encounter baraka za Mungu na tufurahie.
Yes, yes. Mm.
Kwa hivyo macho unaweza ukayatumia, inaweza tumika kwa kukusaidia ama kuua mtu ama kufanya chochote.
Mm.
Kwa hivyo kuna watu wakikutazama na macho hivi, hata kama ulikuwa, kwa mfano hao watu ambao huangusha magari barabarani, ambao wameingia kwa devil worship, wanafanya namna gani?
Mm. Mhm. Yes. Mhm.
Wanatumia macho.
Mm.
Na vile ambavyo wanafanya macho ndivyo ile kila kitu kinafanyika.
Ehe.
Na unapata vile vile macho ina program image katika akili ya mwanadamu, katika kichwa cha mwanadamu.
Mhm.
Ndoto mingi ambazo wewe unaota zinatokana na picha ambazo umeweka katika mawazo yako.
Mm.
Unakumbuka juzi tulisoma kitabu cha nini, Ecclesiastes.
Mm.
Na Ecclesiastes kikatuambia namna gani? Kikatuambia kwamba wingi wa maneno ambayo tunapitia, wingi wa shughuli zetu ndio unaleta ndoto wakati tunalala.
Ndio. Mm. Mm.
It's because of what your eyes are seeing.
Yes.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua ni kwa nini wakati wengine watu wakiua mtu wananyofua macho wanatoa? Unajua ni kwa nini?
Mm.
Ni kwa sababu macho ya mwanadamu, lens zako, hata kama umekufa, zinaweza weka image for almost 2 weeks.
Mm. Eh?
Macho yako, kwa kuangalia tu macho yako hivi, wanaweza pata ndani picha za 2 weeks. That's the power of insight.
We? Eh?
Na ndiposa wakati macho yako yana shida, Yesu anasema macho yake ikiwa na shida, mwili mzima uko na shida.
Mm. Mm. Mhm.
Chochote ambacho una feed macho yako kina affect roho yako.
Mm. Kabisa.
Kile ambacho una feed macho yako kina affect your belief system.
Mm. Yes.
Kile ambacho kina feed macho yako kina affect your faith and your relationship with the people.
Mm. Mhm.
Ukiona mtu akiua, definitely macho yako ina program hiyo kitu inapeleka mpaka kwa mind.
Mm.
Kwa hivyo utakuwa ukiona huyo mtu ambaye alikuwa anaua, macho yako inakurudisha mahali pale, ina reflect.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna aina tofauti ya macho ambayo yafaa watu ujue leo, yafaa leo angalau tuambie watu waweze kujua pia macho hii inafanya namna gani.
Mm. Yes.
Kwa hivyo kila mtu ako na macho, either macho yako inakupa faida ama macho yako inakupa shida.
Mm. Ndio.
Nakumbuka tumesema kuna macho ya rohoni na macho ya kimwili.
Macho ya kimwili, ndio.
Kwa hivyo macho ya rohoni inafanya sana, ina program sana roho ya mwanadamu ili apokee vitu vizuri.
Mm. Mm.
Na macho ya mwili ya nje inaleta image ndani ya mwili wako kiasi ya kwamba zinafanya mtu anaanza kupigana nazo.
Mm. Mhm.
Kuna kijana ambaye baadhi yao wamekuwa wakiuliza maswali mengi, na wengine ni kwa vile wengine nimekuwa nikiwajibu na wengine bado.
Mhm.
Wengine wanaongea kuhusu ile kitu tuliongea juu yake katika kipindi cha Biblia Waziwazi kinaitwa tamaa potovu ama hisia potovu.
Yes.
Wengine ambao wamejiingiza katika punyeto, yani masturbation, wameingia katika vitu.
Mm.
It's because of what they are feeding their eyes. So whatever they feed their eyes is likely to affect their mind.
Mm.
Na ikisha affect their mind, una develop what you call wrong belief system.
Mm. Yes.
Sasa ukishakuwa na wrong belief system, unaingia kwa wrong living. Kwa hivyo chochote ambacho una watch ni muhimu sana, haswa kulingana na jinsi imani yako ilivyo.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Watu wengi hutenda tu dhambi kwa sababu ya macho. Ndiposa Yesu akasema kwamba ukimtazama mtu hivi na umtamani, ushazini pamoja naye.
Mm. Mm. Ushazini, ndio.
Kumbuka hiyo ni macho ambayo Mungu bado Yesu anaongelea bado.
Yes.
Kwa hivyo hii macho ina muhimu sana. Kwa hivyo wacha nikuonyesha angalau aina za macho ambazo tuko nazo hapa tukiendelea kuongea juu ya swala hili.
Mm. Ndio. Mm.
Jambo la kwanza ni defeated eyes or eyes of failure.
Defeated eyes or eyes of failure.
Macho ambayo imeshindwa.
Eyes of failure, ndio.
Unaposoma kitabu cha Hesabu sura yake, kitabu cha Hesabu, Hesabu ndio Numbers, eh?
Mm.
Hesabu sura yake ya 13.
Mhm.
Ukianzia pale mstari wa 13 inaongea kuhusu wale watu 10 ambao wa 12 ambao Musa aliwatuma kwenda kwa nchi ya Canaan kwenda kupeleleza.
Alituma. Ehe. Ndio. Yes.
Sasa unapata kuna watu 10 waliangalia na wakaona majitu.
Mm. Mm.
Waliona tu kushindwa.
Yes.
Waliona hapa hatuwezi tukafanikiwa, hii miji ni mikubwa sana, hii kuna majitu tu, hapa kuna majitu.
Mm. Ni mikubwa, hatuwezi. Yes. Mm.
Kumbuka Daudi aliona jitu kwa jina Goliath, lakini aliamua macho yake yasione jitu.
Yes. Mm.
Macho ya Daudi iliona nafasi nzuri ambapo jiwe lake haliwezi likamisi.
Yes.
Wakati watu wengine walikuwa wanaona jitu ambalo linaweza kuwamaliza, Kila jitu lilipokuwa likija kujitambulisha, macho ya Daudi iliona nafasi kubwa ambayo hawezi kumiss opportunity.
Ehe. Mm. Opportunity. I tell you.
Lakini wengine wote waliona macho yao iliona nini?
Mm.
Yaliona kushindwa.
Mm.
Ukubwa wa tatizo lako haumaanishi utashindwa katika maisha yako.
Mm. Mhm.
Toa macho yako kutotazama hizo hali. Wacha nikuambie kitu kimoja dada yangu.
Yes. Niambie.
Unapoweka macho yako kwa Yesu Kristo, tatizo lako linaanza kuonekana ndogo.
Mm. Mhm.
Na jinsi linaonekana ndogo, ndivyo linapotea haraka katika maisha yako.
Mhm. Mm. Wow.
The more you focus on Jesus, the smaller your issues will appear.
Yeah. Mhm.
And the smaller they appear, the faster they disappear.
Mm. Yes.
Kwa hivyo kuna macho ambayo watu wako nayo, kila wakiamuka wanaonanga tu shida, ndiposa wanalia tu, mimi sioni kama mwaka huu nitafaulu.
Mm.
Nimepeleka tu CV yangu, lakini ona, amepeleka CV hata haijapokelewa na labda directors, lakini ameona kushindwa sana, anasema nimepeleka tu lakini nimepeleka mingi, nimepeleka tu lakini sina uhakika, sijui itakuwaje.
Mm. Mm. Ah, tayari ameona kushindwa.
Nimepeleka tu, nimewapatia tu, acha waangalie kitakachotokea.
Yani wewe ukitoka tu kwa kitanda ukifungua macho, up, umeona kushindwa.
Unafungua tu macho, unaona defeat, unaona tu defeat, unaona tu defeat.
Ha. Ha.
Umezaa mtoto wako, alafu unaita mtoto tu majina ya defeat.
Yes.
Huyu mtoto nake akisikiange maneno, huyu anakaa ni kama sijui nini.
E. E. Ndio.
Unapatia mtoto majina mengine ya ajabu ajabu, mpaka unashindwa sasa huyu mama.
Mm. Mm.
But let me ask you, wewe mwenyewe ukikataa, ukiongea mabaya kuhusu mtoto, nani mwingine ataongea mambo mazuri kumuhusu?
Ndio. Ni nani sasa?
Ni nani sasa?
By the way, hakuna, kwa sababu ni wako, wewe ndio ulimpata, wewe ndio uko na power juu yake.
Ni wako. Ehe. Unaona mtoto wako alafu unamuita ng'ombe, huyu mtoto ni ng'ombe. Yaani umeona tu kushindwa kwake. Unaona huyu hata napeleka tu shuleni, nasukumanga tu shuleni maana najua sitaki akae hapa nyumbani, lakini hakuna kitu anaweza fanya.
Ni yeah. Na unajua wengine, wazazi wengine hata wanakosa heshima sana, sorry to say.
Naam.
Anasema kwamba achana na haka. Ah, hii ni ng'ombe ya mtoto hii.
Hii ni ng'ombe tu ya mtoto hii.
Imagine ng'ombe, wewe mzazi umeona ng'ombe.
Exactly.
Kwa hivyo mtoto anasalia kuwa ng'ombe.
Anazaliwa kuwa ng'ombe. Mwingine amezaliwa, let me say amezaliwa Mombasa.
Ah. Yeah.
Sasa akiona mwanamume kutoka Eastern anasema wanaume wote wa Kamba ni wabaya.
Mm. Mm.
Sasa kila siku akiona wanaume wa Kamba ana castigate, alafu naona hiyo Mungu naye ni nani? Hao ndio watakuwa akikuja mbele yako kila siku tu. Utakuwa unaona kila siku na tayari ushawalaani. You can receive nothing from what you hate.
Ndio.
Whatever you hate will run away from you. What you love and embrace will embrace you back.